Ni kwanga maisha ni tamu kama hii miwa. Ingekuwa kweli ni maisha. Sasa huyu ni nani tena na interrupt? Ana interrupt na simu tena na. Belinda. Belinda. Habari? Hello. Belinda mwenyewe ana flash. Na khatem. Khatem ni khasuri. Acha kwanza nikapikie. Niko na airtime, lazima nipike. Niko na kapamba kwa hii simu. Lazima nimpikie. Akatem ni karembo. Acha kwanza nikae chini. Hello Belinda. Hello. Sasa. Niko salama. Niko salama. Naona umenipikia na ni kama credit yako ilikuwa imeisha. Niko salama kabisa. Niko tu kazi. Hata mimi nimekumisi. Nimeona umenipikia nikasema lazima nipike. Penye imekatika lazima nipike. Sasa. Hello. Sasa hata nilikuwa nimeona kumbe ndo ulikuwa umenitumia ka message. Yo haka message kwenye unauliza ati kama niko na pipi. Sasa siwezi tanganya ati niko na pipi. Sina pipi. Nilikuwa naye lakini alikufa. Pipi nilikuwa naye lakini alikufa. Tulisika upande wa Bungoma huko. Tena alikuwa tasa. Alikuwa sai. Sai niko single. Wewe ndo mimi nataka tu. Alafu pipi na Mungu ni mzuri alisaidia kakufa, hata alikuwa hajui kupika, hajui kutafuta. Sasa ati mimi ndo alikuwa anategemea kila kitu. Yeah. Sasa fanya hivi, hata nilikuwa nataka tu plan tukutane kwanza. At least tukuleko hakuku. Nataka tukutane kwa hoteli mzuri. Niko na sura chwanga, niko na pesa. Na mimi nafanya kazi. At least tukutane kwa sababu unajua ni muda. Tunaongeanga tu, tunaongea kwa simu lakini hatujakutana. Sasa nataka tukutaneko kwa hoteli. Kale kako na pesa. Vyakula ile ya matajiri tajiri. Na ile 3,000 nikutumia ulipata. Sasa wacha tupange siku yenye tutakutana. Hata ikikuwa kesho, wacha ikuwa hata kesho. Kesho sitaenda kazi. Tukutane Bungoma. Yeah. Belinda. Hapa sana. Utanimaliza bana, niko nakula miwa ni tamu tu kama wewe bana. Sasa mimi hata akili yangu yote imeishia tu kwako. Hiyo jina kwanza ni mzuri, Belinda. Yaani unapenda wewe unaweza linda mtu. Venye iko tu kama Linda. Hii. Sasa wacha tukutane kesho. Nitakupigia simu mapema. Hata wewe ndio nitaoa. Huyo mwingine fulani alikufa hivyo nilifurahi sana. Hakukuwa na watoto. Nimekwambia alikuwa tasa. Sasa niko tu hivyo single. Na niko na pesa. Sawa Belinda. Wacha mimi nimalize kazi. Alafu kesho tutakutana, nitakupigia simu. Nitakupeleka mahali ukule makuku. Sawa sawa.
Ah, I love you more. Hey, goodbye. Eh. Eh. Hey. Kasichana. Eh, Belinda. Na hatafanya nifukuza na liaka kwa nyumba. Si uongo. Ona liaka kazi yake ni kukula tu hata asaidii. Hmm? Eh. Sasa kwa nimesupa ng'ombe zinakula vitu wenyewe. Naliaka. Na
Penja. Maiwe, huku niambia nilikufa kitambo.
unafanya nini huku?
Huku niambia nilikufa kitambo Penja, huku niambia.
Kukufa.
Nilikufa kitambo kumbe. Nilikufa. Mimi ni tasa. Yaani umeniacha na watoto nne nyumbani, hata chumvi tu ya tano huwezi nunua Penja.
Sasa
Unakuja kuambia Khane Belinda una bibi. Bibi yako alikufa mkazika Bungoma na alikuwa tasa.
sikuwa naongea kuhusu wewe.
Penja, Penja.
Kwanza
Kumbe yani nilikufa.
kwanza nilikwambia acha kunifuatafuata kila saa nikiwa kwa kazi.
Mimi
Umetokea wapi sasa?
Penja, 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 Penja.
Sasa umetokea wapi?
Yaani mimi nilikufa kwa maisha yako.
Na si wewe ndo ulikufa, na si ungoje kwanza nikwambie.
Yaani Penja unataka kujifanya ni kama mimi sikusikia. Yaani nimekuwa mwenda wa simu nachiekelea maneno, si ndio? Nachiekelea yaani Penja hata chumvi ya shilingi 5, chumvi ya shilingi 5 huwezi nunua kwa nyumba. Kazi ni kutumia wasichana 3,000. Mwende mkule ka watu watoshi kwa hoteli.
Hiyo ilikuwa
Mimi nikiteseka, ulikuwa mimi nikiteseka na watoto, eh?
nilikuwa nimefuliza hiyo pesa, haikuwa yangu.
Yaani ulikuwa umefuliza. Yaani Penja. Yaani unanidanganya tu ulikuwa umefuliza.
Ilikuwa pesa ya Fuliza.
Ati umefuliza Penja, eh?
Haikuwa yangu.
Yaani